Vikundi ambavyo vinalisaidia sana kanisa ni kwaya, lakini kati ya vikundi ambavyo vinaumiza vichwa vya wachungaji ni kwaya. Na usiombe alafu kwaya zote zina matatizo yanayofanana kiasi fulani. Kuna kwaya moja sijajua huku Dar es Salaam, kuna kwaya moja inaitwa kwaya kuu. Ashukuriwe Mungu kwamba siku hizi wameanza kuokoka. Zamani ukisikia mtu anaimba kwaya kuu, hey, wokovu na yeye ni mbingu na ardhi. Lakini ashukuriwe Mungu siku hizi kwaya kuu wanaokoka. Kwaya kuu mliokoka, punga mikono. Haleluya. Zamani unaweza ukaweka mkutano wa kiroho kanisani, kwaya kuu wako kule wanafanya mazoezi, do re mi so ra ti do do do. Unawauliza, hivi ule mkutano hauwahusu? Ule mkutano si ni wa kanisa? Haya, tunafanya mazoezi kwa ajili ya Jumapili. Hayo mazoezi mnaenda kumwimbia nani? Si hapa ndo mje kuimba kwenye mkutano? Yaani mnaendelea na semina, mnaendelea na mkutano, wao wamejibanza mahali do re mi so ra ti do. Kwaya kuu. Ndio maana usalama wa mchungaji pia uko mikononi mwa kwaya kuu. Yaani usipokaa nayo vizuri inakung'oa. Ndio maana ukiwa na waimbaji wa kwaya kuu waliookoka, aisee, mshukuru Mungu sana. Mshukuru Mungu sana. Lakini hiyo ni kwaya kubwa. Kwaya ya vijana nayo ina matatizo yake. Unajua wale wanaojua mambo ya age, mambo ya umri, rika, wanajua kutoka miaka 0 mpaka 13. Siku hizi kizazi kimechangamka. Zamani ilikuwa mpaka 15, siku hizi mpaka 13. Hiyo miaka inaitwa miaka ya sijui kitu natakiwa kujua. Ndio maana watoto wa miaka hiyo wana maswali mengi, kila kitu ini nini, ini nini, ini nini, ini. Ni kipindi cha anataka kujua, haelewi kitu. Na ndio kipindi ambacho wanawaweka shule wakaulize sana kwenye shule za msingi. Kuanzia miaka 14 mpaka 45 inaitwa miaka ya ujuaji. Najua kila kitu, sihitaji maelezo. Ndio maana ukiwakuta vijana wa rika hii wamekaa kwenye kijiwe, hakuna anayemsikiliza mwenzake. Huyu anaongea, mwingine anasema wewe nyamaza, jambo liko hivi na hivi, wewe nyamaza, mambo ya yani ni kipindi cha ujuaji. Yani kila mmoja ukitaja habari za Rais Magufuli utafikiri alisoma naye, walizaliwa wote. Ukitaja habari za Obama utafikiri ni mjomba wake. Ukitaja habari za nani utafikiri, yani kila kitu yeye anakijua. Kipindi cha 14 mpaka 45 ni kipindi cha nini? Najua kila kitu, sihitaji msaada. Lakini kuanzia miaka 46 mpaka 59 ni miaka ya majuto, ambayo kila wakati mtu anasema, yani wangenirudisha shule kama hiki ningesoma. Yani niliwahi kupata mtaji mkubwa nikatumia hovyo. Yani wangenipa mtaji saa hizi ningetulia. Yani ndio kipindi ambacho baba mchungaji hata waliooa ndio kipindi cha majuto. Yani mfano ningekuwa sijaoa sasa, ningetulia kutafuta binti mzuri, ningetulia kutafuta mwanaume mzuri, ninge.